Tukiwa tunasema AFCON 2019 ni zamu yetu, lazima tukahakikishe tunapambana kuhakikisha timu yetu ya Tanzania leo hii inaibuka na ushindi dhidi ya Uganda, kujihakikishia tiketi ya kwenda kule Misri AFCON 2019. Kikosi cha Tanzania wanaume 11 ambao wataanza leo hii kulipigania taifa kuhakikisha linasonga mbele, basi tayari kimekwisha toka golini. Kama kawaida atakuwepo Aishi Salum Manula, yeye amekuwa Tanzania wani, kiwango bora ambacho anaendelea kukionyesha basi kimemfanya aendelee kusalia golini. Mbavu ya kushoto atakuwepo Gadiel Michael, yeye tunamfahamu ni mzuri kwenye kukaba, lakini pia kwenye kuanzisha mashambulizi ya haraka haraka. Beki za katikati Kevin Yondani pamoja na Aggrey Morris, wakongwe hawa wa muda mrefu wamekuwa wakielewana sana, na leo hii wanacheza pale katikati kuhakikisha basi kina Emmanuel Okwi hawawezi kupita kwa ajili ya kuleta madhara kwenye lango letu la Taifa Stars. Mbavu ya kulia atakula Hassan Kessy Ramazan ambaye yeye tunamfahamu mzuri sana kwenye kuhakikisha timu inashambulia na kupeleka cross kwa ajili ya kuwalisha washambuliaji kwenye timu yetu. Hassan Kessy Ramazan atakula mbavu ya kulia, lakini kiungo ambaye atakuwa anawasaidia Aggrey Morris na Kevin Yondani basi ni Erasto Edward Nyoni. Tunafahamu kuwa ametoka majeruhi, lakini kiwango kizuri alichokionyesha dhidi ya AS Vita kimemfanya kocha basi amwanzishe leo hii kwenye kikosi cha Taifa Stars. Erasto Edward Nyoni atakuwa akisaidizana basi na Mudathir Yahya Habaz. Tunamjua naye ni mzuri kwenye kukaba, lakini kupiga pasi ndefu kuwatafuta walipo washambuliaji. Kwenye eneo la mashambulizi, winga ya kushoto atakuwepo Faridi Musa, yeye anatokea kule Tenerife ya nchini Hispania. Faridi Musa leo anaanza kwenye winga ya kushoto, lakini winga ya kulia atakuwepo Simon Happygod Msuva. Wote tunamfahamu kiwango chake bora ambacho kinamfanya aendeleze kuanza kwenye mechi ya leo, lakini pia akitokea kule timu ya Morocco anaendelea kufunga, lakini pia ni mzuri kwenye kupiga cross, lakini kuhakikisha timu inashambulia kwa haraka. Spidi alionayo imemfanya anzie kwenye upande wa kulia. Namba 10 atacheza captain Mbwana Ali Samatta kutoka kule KRC Genk ya nchini Ubelgiji, na namba 9 John Raphael Bocco, yeye atakuwa anahakikisha basi crosses zinazopigwa na Hassan Kessy, Simon Msuva pamoja na Faridi Musa ambao watakuwa wanatokea winga za pembeni, lakini pia Gadiel Michael Kamagi, zote zina mimino kwenye kichwa cha John Bocco Rafael ambaye yeye tunajua kiwango chake cha siku za hivi karibuni kimekuwa kizuri sana akiwa na klabu ya Simba. Aliasisti kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, lakini kwenye mechi dhidi ya Simba yeye ndiye aliyotoa assist ile ilomkuta Chama na kuweza kuhakikishia ushindi Simba kusonga mbele. Hicho ndo kikosi ambacho kitaanza leo hii, lakini kwenye bench wachezaji ambao wanaweza kuingia kuleta nguvu, Faisal Salum Abdalla tunamfahamu kiwango, mchezaji mzuri sana akiwa na klabu ya Yanga, lakini pia Shiza Ramadhani Kichuya ambaye yeye alitimkia kule Misri, Himid Mao Mkami kutokea kule Misri pia naye atakuwepo bench, lakini Jonas Gerald Mkude pia yupo katika bench. Hao ndo wachezaji ambao wanaweza wakaja wakaingia kwenye kikosi hiki namba 1 na wakabadilisha. Lakini pia Thomas Ulimwengu yeye ambaye anatokea kule JS Saoura, alikuwa hajacheza kwa muda mrefu, lakini ameanza kurudi kwenye kiwango chake kile ambacho tunamfahamu. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, basi tuendelee kuiombea timu ya taifa ya Tanzania leo iweze kuibuka na ushindi ili tujihakikishie tiketi ya kwenda AFCON 2019. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars ili leo tuweze kuibuka na ushindi.